Resident Nevne Cheye is celebrating a life-changing win after turning a modest KSh 20 stake into 1 million while playing the Aviator game on 9UBET.
Jana venye nilishinda, sikutake ile action ya kupiga mara moja. Nilitulia kwanza, ikafika kitu kama saa 1:30 hapo. Then nili withdraw hiyo 100K ikikataa, ndio nikaamua kupiga simu huko mimi mwenyewe customer care. Ndio sasa customer care wakaniambia nifanye aje, nitulie kwanza, wanashughulikia swala langu. Unaona? So hapo hivi mimi nikatulia, siku give up, nikatoka mimi nikaenda shughuli zangu, nilikuwa naenda huko Njiru kutembelea sister yangu. So mimi nikaenda tu huko nikatulia huko, katulia, ikafika kitu saa 4, simu sasa zikaanza kukuja. Unaona? Napigiwa, nikaambiwa kuna manager atakupigia simu. Unaona? So ndio tukaanza kuongea. Mara ya kwanza sikuamini kama watakuja. Niliona tu maybe labda vile wamenipea hii na 20K, labda maybe ni kunipumbaza tu, unaona? So venye waliniambia watakuja, mi nikatulia tu. Unaona? So bahati mzuri wakalewa asubuhi. Nikaamka mi nikaenda kazi. Nimetulia kazi, ikafika kitu saa 5 hivi nikaona simu inapigwa. So simu kupigwa, wakaniambia niwapatie pin nini location, alafu wamekuja. So finally nimewaona. Wamenipea cheki ya 1 million.
Leo safari imetufikisha pale panaitwa Ruai. Sijajua vizuri kijiji ni gani, lakini tuko Ruai. Tumekuja kumzawadia kijana mmoja anaitwa Nevin. Alishinda shilingi milioni 1 na stake ya 20. Na unajua kuna siku zingine bahati inakufuata tu, kama kijana wetu leo bahati imempata. So ameshinda 1 million Kenya shillings from 9UBET, na tumekuja tumesherehekea na yeye na mama na watoto, na tunampa pongezi sana. Na pia 9UBET ni kampuni mpya, hatujakuwa kiwanjani sana, tumekuwa for around about a year. And we are here to support the youth, we are here to empower the youth, sorry. Tuko hapa hivi kueleza kwamba 9UBET, it's not just about sports betting. Tuko hapa pia kujenga vijana.
Cheye, a casual construction worker and a father of one, revealed that he has been actively playing on the platform for several months. He says he has been cashing out hundreds, sometimes thousands. However, his persistence finally paid off in a big way after numerous attempts.
Kitu nilikuwa nimepungukiwa tu, mimi ni mlio ugali, unaona, unga ilikuwa imepunguka kidogo. So kwa hiyo wiki, si unajua mimi husave kwa wiki, for example tunalipwa shilingi 700 hivyo daily. Naweza tumia kama shilingi 300 hiyo siku. Na hii 400, 200 nacheza Aviator na hii 100 na save kwa simu. So kabla nicheze hiyo nini, hiyo Aviator, huwa nimepiga hesabu na budget ya pesa niko nayo. Unaona? Pesa niko nayo ni pesa fulani kwa mfuko. Nikitoa hii nabaki na hii. Unaona? So kucheza hiyo kabla nicheze kuwekelea hiyo nikideposit ile 200. Nilikuwa kwa mfuko na shilingi ngapi? 2000, karibu 2300. Nilikuwa na 2300 kwa mfuko. Na zilikuwa kwa simu, hazikuwa cash kwa mfuko, zilikuwa tu kwa simu. So nikatoa hiyo 200 ndio nikafanya nini? Nikaekelea. Unaona? So kuekelea hiyo 200 nikasema okay, liwe liwe, target yangu ilikuwa nikipata hata bob 2 ama bob 3, unaona? At least itani boost mahali, unaona? Yeah. But sasa bahati mzuri nikapata hizi 1 million.
Kule. We keep telling you, keep playing responsibly, usicheze wakati wa kazi. It's a leisure, let it not be a job, let it not be kitu ambayo bila hiyo hauwezi fanya chochote. Lakini ukiona umefika kiwango hicho, tafadhali tupigie simu. We are available 24/7 to help you. Ukiona umefika mwisho, tupigie simu pia, tutafunga account. Lakini kabla tufunge, tutakuita, tukuonge nawe, tukusaidie.
According to Cheye, his breakthrough came yesterday, marking what he described as his fateful day after consistent trials and determination. Speaking after the win, he shared plans to invest the money in a long-term project.
Hii pesa nimewin, nataka kununua shamba, nijenge na nifungue biashara.
From this, we are not going to let go of Nevin's hand.
Tutamshika mkono, tutamweleza, like you said, tutampatia financial literacy. I'll be available, the rest of the company will be available, customer service will be very very available for him. Tutamweleza ambavyo anaweza tumia pesa zake na pia asizimalize mipango yake yote. Amesema anataka kujenga, anataka kuanzisha biashara. Tutahakikisha tutamadvise biashara gani ambazo anaweza fanya na tumsaidie.
He also encouraged other players to remain hopeful, noting that while wins may not come easily, persistence can sometimes lead to significant rewards.
Najua huwa na bet. Juu sasa for example daily nikikuja hii 100 ndio hii 200 ndio mi humpatia afanye nini in case yani kama ziko nimepata pesa mzuri kwa site. Hii 200 nikimpatia. But kuna place hati nafikanga tunakosana na yeye juu ya betting. Unaona? Tunakosana na yeye, tunavurugana, tumaliza karibu hata siku 2 bila kuongeleshana kwa nyumba. Unaona? So nikamwambia acha ni usi give up. Kuna siku tutafanya ni nitakula pesa ya maana hapa hivi. Hivyo ndio mimi humwambia. Wacha mimi niendelee kufanya ni kubet, kucheza Aviator. Mimi naambia vijana huku nje wasi give up, wacheze na 9UBET, wacheze, wasiwahi give up. Juu sasa unaona ile wakati unafika mahali unataka ku give up, unaona ndio bahati inakuja. Juu kama mimi nilikuwa nimefika mahali nikasema wacha ni give up. But sasa finally jana tu bahati ikafanya. Bahati ikakuja na Mungu akafanya mambo yake. So I'm proud. I'm happy.